Hatua ya tatu ni kutumika. Jamani, Ibrahimu alipoitwa aambiwa toka wewe katika nyumba ya jamaa yako uende mpaka nchi nitakayokuonyesha ukaishi huko. Lakini alipofika kule hakukaa tu, alianza kutumika, alijenga madhabahu, alianza kumtolea Mungu sadaka, alianza kumwabudu na kumuinua Mungu. Mkristo unayenisikiliza, umeitwa sawa. Hayo ni maisha na hatua ya kwanza. Sawa, unafundishwa sawa. Hatua ya tatu, tumika. Kuna Wakristo ambao wanakaa tu kanisani. Yaani unashangaa, anajiita ni Mkristo aliyeitwa, ni sawa, amefundishwa. Sasa amefundishwa ufanye kazi gani? Hatua ya tatu ni kutumika. Wakristo na watu wote tunaalikwa kutumika mahali popote tuliko. Tumika kwenye hilo kanisa, tumika, mtumikie Mungu, tumika kwa matoleo, tumika kumwabudu Mungu kwa njia na kipawa alichokupa, utumike katika eneo ulilo nalo. Sikiliza katika eneo hili, na wewe unanisikiliza ambaye sio Mkristo, kuna watu ambao ni wavivu siku zote. Sikiliza, Mungu hapendi wavivu. Napenda nikwambie hilo. Mungu hapendi wavivu, anahitaji wenye bidii na wenye kutumika. Sikiliza, yeye Mungu alifanya kazi siku sita, akapumzika siku moja. Lakini kuna watu leo wanahitaji wapumzike siku zote na masaa yote, akae nyumbani kisa ameokoka. Mpendwa, tumika. Tumeitwa kutumika. Kuna watu ni wavivu. Kuna ndoa zingine zinaharibika kwa sababu wanandoa ni wavivu. Tuacheni uvivu, tutumike. Tumeitwa sawa, tukubali kutumika mahali na maeneo mahali tunapoishi. Yesu Kristo mwana wa Mungu alipokuja duniani, nini kilichotokea? Anasema ile Marko sura ya 10 mstari wa 45 kwamba kama vile mwana wa Adamu ambavyo hakuja kutumika bali kutumika ili awe fidia ya wengi kwa nafsi yake. Yesu Kristo alikubali kutumika, akaenda msalabani, akaumizwa, alitumika usiku na mchana, alikuwa akiomba, akiliombea kanisa, na hata sasa halali huko mbinguni, anasema anakesha akiomba. Mkristo, tumika mahali ulipo. Haleluya! Na wapongeza wale wote ambao mnatumia vipawa vyenu kanisani. Hatujaitwa kuwa wavivu na kukaa kwenye mabenchi. Hatujaitwa kanisani kujaza viti. Hatujaitwa kanisani kuonyesha sura zetu. Hakikisha unatumika. Hakikisha unatumika. Tumeitwa kutumika. Ulimwengu uliopo leo umejengewa hali ya uvivu, hujapata kuona. Siku hizi kuna makucha yanauzwa ya bandia. Unakuta mdada ana makucha marefu huko, hataki kushika kazi yoyote. Miguuni, mikononi, kucha ndefu za bandia. Hataki kugusa hata chombo, hawezi kufanya. Kwa nini? Kwa sababu ni mvivu. Ulimwengu umetengeneza mazingira fulani ya kutufanya tuwe wavivu. Mkristo sikubali kuwa mvivu, tumika. Haleluya. Kubali kutumika. Sikiliza, unapokuwa mvivu unakuwa mzigo katika mahali unaishi. Na Paulo akasema asiyefanya kazi na asifanye nini jamani? Kwa nini unakula na hautumiki? Haone kwamba unaleta hasara kwenye hiyo familia, haone kwamba unaleta hasara kwenye hilo kanisa, haone kwamba unaleta hasara kwa huyo rafiki uliye naye mahali unapoishi. Tukubali kutumika. Tumeitwa sawa, tukubali kufundishwa, si tukufundishwa tu, lakini pia tukubali kutumika. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbingu na nchi, siku sita anatumika.
Amena.
Kuna watu ambao wanafikiri akitumika ni dhambi na ni yani kutokutumika unapokuwa mvivu, hiyo ndiyo dhambi. Lakini hata unapotumika, hicho ndicho ambacho Mungu, unajua Mungu ametupa wakati wa mchana, ametupa nguvu, amekupa afya. Kwa nini usitumike mpendwa? Hebu fikiria hapo kanisani unafanya kazi gani? Kwa nini wewe ni mvivu na mchangaji wa majukumu kanisani? Kubali kutumika. Tumika. Haleluya.
Amen.
Tumika, tukubali kutumika. Mungu anataka watu wanaotumika, anataka Mkristo mtumishi. Tumika. Haleluya.
Amen.
Sikiliza katika Yeremia, anasemaje katika Yeremia ile sura ya 48 mstari wa 10a. Maandiko matakatifu yanaeleza katika ile sura ya 48 mstari wa 10a. Anasema ya kwamba Mungu wa mbinguni, Baba yetu aliye mbinguni, anasema hapendezwi na watu walio wavivu. Anatangaza ya kwamba amelaniwa mtu yule afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Nenda kasome uone. Ananena Mungu mwenyewe. Nini ambacho nakukumbusha mpendwa? Tunaitwa, tumeitwa tumika kanisani. Kutumika ni sehemu ya Ukristo pia. Kuacha uvivu ni sehemu ya kumtukuza Mungu na kumwinua Mungu na kumpa heshima. Wako watu ambao wanadhani kufanya kazi ni namna fulani ambayo ni utumwa na mateso, lakini si utumwa. Tumika. Uko kwenye familia, tumika, usifanyike mzigo. Uko kwenye eneo lolote, mahali popote umeajiliwa, hujaajiliwa kukaa tu katika eneo lile, tumika. Bosi akiona unatumika, kuna baraka zitakuja kupitia kutumika. Sikia, na Mungu ameahidi, anasema tabariki, anabariki kazi za mikono yetu. Habariki matako mtu amekaa, anabariki kazi za mikono. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa nini usitumike? Tumika mahali ulipo, kubali kutumika. Wako wengine ni sawa, ni kweli ni mwana maombi. Sasa si tu maombi, lakini kuna hatua zingine fanya za kutumika kupata mahitaji ya kwako. Unapoomba tarajia pia kuna hatua za kutumika, kuna kazi za mikono, kuna kazi zingine fanya. Mungu ametupa mikono ili tutumike. Haleluya! Na kupitia mikono hiyo tunaziona baraka za Mungu. Hatua ya tatu hiyo inasema ni kutumika. Tutumike kila moja katika eneo alilonalo. Sikiliza, kuna watu wengine ni wavivu hujapata kuona. Kwa mfano, unaweza ukakuta mdada au mama amepewa zamu, hasa wa mama katika familia, ana zamu ya kupika jikoni. Hapa ni mjini, hamwezi mkaelewa vizuri, lakini kijijini unaweza kanielewa vizuri. Sikiliza, yuko zamu siku hiyo anapika jikoni. Sasa sikiliza, ataenda kukaa jikoni hapo, anakaa, akisha kukaa anaanza kuagiza, nataka unga, amekaa hapo. Nataka bakuli, amekaa hapo limkute. Nataka maji ya kunawa, tenga kwa baba yako, amekaa hapo. Leta mwiko, amekaa hapo. Kijiko kiko wapi? Na matusi juu. Wavivu. Yaani siku hiyo hata kina dada kwenye familia walishajua, wanasema leo ameingia mama jikoni ya kukalika. Unaona wanachomoka moja moja, anapotea, maana wanajua mziki upo na watu wa jinsi ile ni wakali, hujapata kuona. Anakaa hapo sasa, mevisha tengeni wa baba huko ndani, hakikisheni wamekula, weka bakuli. Haya, yuko hapo kakaa. Yaani yeye anataka kila kitu, na mwisho wa saa anasema leteni tule hapa hapa. Anakaa hapo hapo, atakula baadaye anaagiza mkeka, hebu niletee mkeka nilale mahali hapo. Maisha hayo hatujaitwa kwa staili hiyo. Uliyeitwa tumika. Haleluya. Bwana Yesu nasifiwe. Sikiliza. Hatua ya tatu na hatua ya nne, hatua ya nne ni kubarikiwa. Yaani hizi ni hatua ambazo maisha ya Mkristo iko tu ni kubarikiwa. Ukisoma ile Mwanzo, naomba nikupeleke hapo tafadhali. Mwanzo sura ya 12. Mwanzo sura ya 12 mstari wa pili. Mstari wa pili. Anasema hivi: nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mstari wa tatu, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kwa hiyo Mkristo, baraka ni sehemu ya maisha yako kama Mkristo. Ibrahimu alipoitwa, Mungu akamwambia, nimekuita sawa, tumika sawa. Si tu kutumika, fundishwa. Akakubali, akakaa katika hayo, na hizo ni hatua ambazo